Februari 4, 2023, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametengua uteuzi wa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Ushirika wa Wakulima wadogo wadogo wa Kilimo cha Umwagiliaji Mpunga Dakawa UWAWAKUDA Joseph Lutango. Bashe amefanya maamuzi hayo wakati akiwa katika ziara mkoani Morogoro, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo aliyemtaka kufuatilia skimu zenye changamoto. Aidha, Waziri Bashe ameagiza timu maalum ambayo itafika kwenye ushirika huo kufanya ukaguzi, pia viongozi wa ushirika kwenda kwa mkuu wa mkoa kuthibitisha fedha za wakulima zaidi ya milioni 500 za miaka miwili kama kweli zipo benki.
Utaratibu uliowekwa na dada Fatma wakati akiwa DC kwamba kuna ploti ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na nani, akiondoka yule mkurugenzi, ile ploti inabaki inakuwa wazi kwa mkurugenzi anayekuja, ama anapewa ploti nyingine mkurugenzi aliondoka. Tuwe wa kweli
Ni kweli zungumza ni hakiki na ndio kwenye madaftari. Madaftari ya wanachama ndivyo yanavyosoma.
kwamba
Kila kiongozi anayekuja kuanzia wilaya mpaka mkoani anapewa eka 4, na hizo tunaita ni eka 4 za madaraka. Yaani kwamba kiongozi akija mkoa wa wilaya anapata eka 4 ambazo
Haya, mkuu wa wilaya kaondoka.
anayekuja kuchukua nafasi yake.
Haya, naomba kuuliza
Ndio.
mkurugenzi wenu aliondoka ambaye ni mbunge wa Misenyi ana ploti hapa hana? Ngoja kwanza mwenyekiti nijibu.
Sina uhakika sana.
Semeni kweli bana.
Ninajua mimi ninachojua viongozi wote
Nakuuliza, ana ploti hana?
Mheshimiwa Waziri hana plot.
Mpigia.
Sema ukweli, hayuko kutania.
Unajua Mheshimiwa Waziri, naomba niseme.
Nikipeleleza mimi nikagundua, nachukua hatua, sawa.
Mheshimiwa Waziri, naomba niseme. Unajua mimi ndugu zangu naomba tufanye jambo moja.
Sasa mheshimiwa mbunge kaa, haina shida.
Sisi tuna madaftari.
Haina shida wala hamna. Sawa. Hilo la kwanza. Mrajisi, moja ya jukumu la vyama vya ushirika, tunausimamia ushirika kwenye nchi hii ili uweze kusaidia wakulima wadogo wadogo wasiokopesheka waweze kukopesheka, si ndio?
Naam. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Na kote huko kwenye korosho, kwenye nini, vyama ndio, kwenye miwa, vyama ndio vinadhamini, si ndio?
Kwenye miwa. Ni kweli. Kweli.
Sasa nauliza, kwa nini Dakawa wakulima wenu wadogo ambao wanataka kukopa benki hamunyinyi? Kwa sababu utaratibu ni unachukua mahitaji ya kulimia, ya kupandia, mbegu, mbolea na nini ya kila mkulima kutokana na hitaji lake. Kwa sababu hii staili ya kuambia wanaenda kuchukua kwa matajiri kwa shilingi 40,000 ni unyonyaji. Sasa nauliza, nyinyi mna guarantee mnafanya ile mikopo ya pamoja na wewe wanakuletea makadirio ili kuwapa ukomo wa madeni?
Labda kwa nature hivi vyama, hiki cha hapa Morogoro na kile cha Pwani, ambapo siku moja ulisema kwamba na wewe ni mwanachama. Hivi vyama vina changamoto ya kutokuwa na off-takers. Wangekuwa na uwezo wa kuaggregate mzigo pamoja, alafu wakauza kwa pamoja, ni rahisi benki kuwapa.
Sasa ngoja nikwambie mrajisi, tukienda kile chama cha Ruvu pale Chauru kina miundombinu, si ndio?
Na ndio. Ndio. Sawa. Ni kweli.
Hapa kuna miundombinu, sijui tumeelewana.
Kweli. Kweli.
Swala la kusema kwamba aggregation haiwezekani ni swala la administration tu, umeelewa? Lakini kwamba hatuwezi kusema kwamba eti chama hiki tunashinda kwa sababu tunashindwa wakulima wake kukopesheka kwa pamoja kwa sababu hatuna aggregation. Maana yake tuliowapa jukumu la kuongoza wameshindwa. Wameshindwa. Umenielewa? Lakini kwa hiyo mimi nitatoa maamuzi baadaye, sawa, na nitamuomba mkuu wa mkoa atasimamia, sawa.
Ni sawa. Sawa.
Nataka tutende haki. I'm not here, yani sihitaji, kwa sababu ni aibu investment ya bilioni 20, umenielewa, inashindwa kuwaondoa watu kwenye umaskini. Yani anashindwaje kulima huyo? Sasa wewe ni afisa ushirika wa wilaya, hebu nikuulize swali. Utaratibu wa ushirika, kwa nini tuna ushirika? Dhana ya ushirika msingi wake uko wazi, ni kuziunganisha nguvu pamoja za hawa wanyonge tunaowaita, ambao ni jambo silipendi, umeelewa? Yaani unamuita mtu mnyonge, ana uhuru, ana ardhi, ana maji, ana kila kitu, umeelewa? Hawa watu tunawakusanya pamoja ili wapate bargaining power ya pamoja.
Ili hawa watu wapate nguvu ya pamoja, si ndio? Tuna rais ambaye ana interest ya kuwekeza kwenye kilimo. Sawa jamani? Simuona amepita katibu mkuu, mimi nimeagizwa na nilipewa siku hizi. Niyo nimefanyaje? Nimepewa siku? Maelekezo yangu yako very clear. 5% iwe remitted. Na nilipita hapa mwaka jana mwezi wa ngapi? Nikasema kwamba 5% ya Irrigation Development Fund, kwa sababu uzoefu umenionyesha hela inayokuwa retained kwenye scheme, sawa, bado haitoshelezi mahitaji yanayotakiwa kwenye nini? Kwenye scheme. Bado naombwa hela. Sasa si afadhali nimwambie hazina kwamba nimekusanya 5% yangu yote hii hapa, mahitaji yangu ya mwaka huu kwa scheme zangu zote repair and maintenance ni hiza hapa, ninaomba difference. Sasa tunatoa wapi uhalali wa kwenda kuomba hela hazina wakati zile tulizokuwa nazo we cannot account for? Na Dakawa scheme ziko kama mbili hivi zinanisumbua sana. Moja Dakawa, ingine ni Madibira.
Wamelipa juzi.
Wamelipa?
Kulingana DC waweke ndani wakalipa.
Umeelewa? Sijui tumeelewana. Na mwenyekiti, kwanza wewe nilikuteua kuwa mjumbe wangu wa bodi ya umwagiliaji. From now onwards na kutengua kwanza. Sawa? Na kutoa. Sasa naomba niseme hivi. Mwenyekiti, wewe ndio custodian wa hii tume, wa hii ushirika. Sawa? Ninaleta special audit hapa. Sawa? Ninaleta nini? Special audit. Ije ifanye proper special audit. Lakini Jumatatu muende kwa ofisi ya mkuu wa mkoa mkathibitishe milioni 250 ya kwanza, milioni 250 ya pili. Sawa? Kuwa ziko wapi? Benki za miaka hii miwili zionekane. Mheshimiwa RC, usipoziona waweke ndani. Sijui tumeelewana? Yaani fedha za wakulima hizi lazima nizione. Sawa? La tatu, there is no competition kati ya ushirika na tume ya umwagiliaji. Ushirika ni ushirika na ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sawa? Nchi hii itaendelea kuulinda ushirika, lakini hatutolinda ushirika unaojinufaisha viongozi. Sawa? La tatu, tutaleta timu hapa ishirikiane na mkoa. Cha kwanza kufanya audit, nani anamiliki ardhi gani ndani ya skimu. Sawa Mheshimiwa DC? Na hiyo kazi Mheshimiwa DC mnaweza mkaianza kabla ya timu ya kutoka wizarani haijafanya nini? Haijaja. Sijui tumeelewana? Waje wa audit, waangalie hawa wananchi maskini wanaozunguka lazima wapate ardhi za kulima humu. Sawa? Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, timu itakuja na itafanya kazi nani chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkimaliza, Mheshimiwa RC utaniletea ripoti na timu yako na timu itakayotoka wizarani. Sijui tumeelewana jamani? La tatu na la mwisho, tunaenda kujenga ile skimu hekta 1000 ngapi?
Moja.
Sawa. Priority ni hawa wananchi hapa. Ni hawa. Ni moja ya ugomvi wangu, si mnaona nagombana na viongozi wa ushirika. Vile vile wakulima wanaokopa kwa kupitia jina la ushirika alafu hawalipi, maana yake wanaua credibility ya ushirika. La mwisho, leo ni juma ngapi? Jumatatu nataka nione mmelipa hela ya Irrigation Development Fund imeingia kwenye akaunti ya Tume ya Umwagiliaji. Yote, sitaki deni. Sijui tumeelewana? Jumatatu nataka niione.